Kanisa kuna muda lilifika hatua, yani likawa kama hoteli niseme.
Hoteli?
Yani maanake hotelini kama una hela yako unaingia unaagiza chochote unachokitaka. Kwa hiyo lile kanisa lilifika hatua likawa hivyo. Maanake lile kanisa kuna chuo kikubwa sana hapo. Kwa hiyo wanaingiza watu wa aina tofauti. Kwa hiyo mtu anaingia, akishafika mle akakuta zile tiba za pale zilizopo, anabadilisha, anaweka za kwake kwa sababu ana hela na wanamsikiliza yeye. Haya, ikitoka hapo akaingia mwingine akawa na hela zaidi, anasema tubadilishe huu mfumo tufanye hivi. Kwa hiyo ibada huwa ni zigi za gani hazielewekagi.
Okay.
Unaweza ukaenda mwaka huu ukakuta hivi, ukaenda mwaka huu ukakuta hivi. Kwa hiyo alitoka mara ya mwisho dada yangu huyu. Umenikutana naye pale. Ndio alitoka mara ya mwisho. Alifiwa na mzazi mwenzie akawa ameenda akaniambia, maana yeye ni mkazi wa Dar. Kwa hiyo kule mimi ndo nilikuwa na wenyeji kwa sababu nimesomea. Akawa ananiambia mchungaji wako alikuwa anakuchunga kule anaweza akatusaidia kuzika. Nikawa namtafuta huyo mchungaji. Nilivyomtafuta alivyoona namba yangu akawa amechukia sana. Kwa sababu tangu muda ule nilivyomsaliti manake alinichukia moyoni. Kwamba nimechukua hela yake nyingi alafu hamna nilichokifanya. Ameambulia mati. Kwa hiyo alichukia. Kwa hiyo akawa ananiambia, nikamwambia kwamba kuna msiba huko dadangu amefiwa, alikuwa anahitaji mtu wa kuzika na nini na nini. Tukawa tumeongelea mambo mengi mengi, nikawa nimemshuhudia mengi pia, lakini nikamwambia, yani tukarudia kama historia nilivyoielezea hivi. Nikarudia kumueleza kwamba ilikuwa hivi na hivi. Akasema yeye baadaye na mimi nikuja nikajitambua, nikaona hapa kulikuwa na shida. Kwa hiyo kwa ufupi mchungaji ni kama alishaelewa. Kwa hiyo kuarrange lile kanisa mpaka lirudi katika hali yake, naona ni mchungaji mwenyewe, japo mimi bado huku naomba pia namshirikisha babangu Apostle Bie Maziwa ananisaidia kwa hilo. Na zile roho nyingine zilizokuwa nimezipeleka kule, kwa sasa hivi nina 100% kwamba zitakuwa zimepungua. Sio zile. Labda kama ni ile roho ya kupotea basi. Kwa sababu nimewabeba sana kwa mzigo mrefu. Ninawabeba, ninawakomboa kwa nao wajua, nawaita watoke. Na kwa wengine pia nawashuhudia na waona kama ndio soma nao ni wengi sana ambao nimewaharibia wengi sana, wengi. Kwa nilokuwa nawasiliana nao kipindi cha nyuma maisha yalivyokuwa tofauti na kwa sasa ninavyowasiliana nao, wamemove, unaona, wamepiga hatua kidogo. Kwa hiyo kwenye maombi siwasahau.
Okay.
Kwa hiyo anavyonifanikisha Mungu na wao pia. Pia Mungu akinibarikigi mimi kitu chochote kwa vile ambavyo nilikuwa nimefungiwa ili nisibarikiwe au nisifanikishe, huwa na wao na waombea pia vile vile.
Okay.
Kwamba kuna wengine wanapita mlolongo huu, kwa hiyo Mungu fanya. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa, tuendelee na story.
Basi baadaye hapo nilikuwa nimesemea kwamba nilizifunga zile
nani zile za kwake.
Kwa hiyo nilivyoenda nazo kule nilivikwa taji.
Huko kwako huko. Ofisini.
Kwamba kwa kweli naweza.
Uko vizuri.
Kila sekta ninaweza, hamna sehemu ninakofeli. Kwa hiyo mimi kwangu yani tuna madaftari kule ya mitihani, ni mitihani hiyo. Maanake ukishafanikisha kule unakuja unawekewa tiki. Kwa hiyo za kwangu huwa ni very good peke yake. Sikuwahi kupata good.
Ni very good.
Kwa hiyo pote nilikuwa natoboa yani pote. Kwa hiyo nikawa nimevikwa taji.
Okay.
Lakini kiroho ile taji ni kama labda ningeendelea mpaka sasa hivi ninaweza nikawa nimehama tayari katika huu ulimwengu. Yani ningeendelea manake ningekuwa nimehama katika huu ulimwengu.
Umehamia wapi?
Ninatumika chini. Ndio ile naweza nikapoteza maisha ghafla, unasema amekufa bila kuugua. Au ni ghafla tu, yani kilichomuua hata kieleweki, kumbe mimi niko kule naendelea kutumika. Ndio hiyo nakuja hadi kwenye familia nafanya vitu kama hivyo.
Okay.
Naharibu familia hivyo.
Okay.
Ningeendelea ndo yani taji lilivyo na alivyonielezea babangu wa kiroho kwamba ilikuwa ni hivyo. Maana kuna muda mwingine katika hali ya kawaida nilivyokuwa nikitembea najiona nina ua linang'aa, linameremeta. Nikitembea yani hivi nahisi nimelala au nini, najifuta macho kwamba naona nini. Kumbe lile lililovalishwa kule kiroho na kimwili lilikuwa linaanza kudhihirika.
Okay.
Basi kwa hiyo nikawa nimevikwa hilo taji kwamba kazi naiweza. Haya. Nilivyoweza hayo sasa, mimi nilikuwa ni mcheshi sana, sichukiagi, sijuagi kuchukia. Nikawa nimepewa sa mtihani mwingine. Kwa sababu hapo tayari nimepanda vyeo, mtihani wa hasira.
Hasira.
Hasira. Manake nikichukia Nikakutamkia kitu kinakuwa vile vile nilivyotamka.
Kinatokea.
Lakini kama sijachukia naweza nikakisema kikatokea au kisitokee. Lakini ile nimepaniki, nina hasira, nikakwambia kitu. Yaani kama ni hivi kesho unakufa, unakufa kweli. Hivyo?
Kesho unakufa, unakufa kweli.
Yaani
Ni mara moja tu, ni mara moja tu unatamka au kisha tamka kuna dawa unaenda unafanya?
Ni mara moja natamka, maana mimi wakati napandikizwa ile hasira kuna vitu nilinyunyiziwa. Kwa hiyo vile vitu vimo nimevivaa natembea navyo. Kwa hiyo ninavyosema ile dawa hata nisipoiweka sehemu ninayo. Kwa hiyo ninavyotoa yale maneno ni uchawi tayari.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nikikwambia utakuwa hivi unakuwa. Kwa hiyo mtu akiniudhi nikasema kitu kibaya kinatokea vile vile.
Okay.
Nakumbuka. Siku moja kwenye biashara yangu nilikuwa nafanya biashara.
Biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara ya mgahawa.
Unauza chakula.
Akatokea baba mmoja, ni mkaka. Ni mkaka ambaye nilikuwa nimezoeana naye. Sio kivile lakini alikuwa ni mteja wangu manake. Yule mkaka alipokuja akaagiza chakula, nikampa chakula, akala, alipomaliza kula akaniambia naenda mjini mara moja. Nikija na kulipa. Nikamwambia hatujakubaliana. Kama unataka kukopesha ungesema nikopeshe chakula.
Ndio.
Nitakuja nalipa. Umeshaagiza chakula, leta chakula, nahangaika huko wengine na wapushi nakuja kukuwekea chakula afu sasa hivi unaniambia utakuja na nilipa. Kidogo maana nilikuwa najizuia nisimdhuru sasa. Maana nikisha paniki hapo tayari naua kitu. Sasa yeye akaja akagomba yani kwamba si mimi nachangaga hapa hela. Mbona nataka hela nyingi hapa? Kwa ugomvi sana yani akagomba. Ngeuelewi. Mimi nachangaga hela yangu nyingi nachaga wengi huko naleta. Sasa ila ameniita vile lile neno lile ikapanda juu. Yani nilikuwa nahisi kama kichwa, nahisi kama kuchanganyikiwa hivi. Nikishasikia hivyo nikatamka kitu pale pale. Nikamwambia unaenda mjini. Sema yeye, kwa nataka kufanyaje? Nikamwambia nenda utofika. Nilimwambia hivyo.
Hivyo hivyo?
Eh, hivyo. Nikaenda shughuli zangu, yeye akaenda. Alafu ile sinia alikuwa ameleta chakula nikarusha. Yani hasira kali kweli. Ile sinia nikarusha, kilikuwa ni kisahani fulani hivi cha plastiki. Nikakirusha huko kwamba sikitaki tena, yani kama nimempoteza huyo. Yani ile nimekirusha hivyo, tayari yeye nimemdondosha darajani. Gari likatoka likaenda. Walivyoenda wakufika mbali, ajali ikatokea. Walikufa watu wengi sana. Sana. Maanake ile ajali ilivyotaka kutokea, yule dereva alikuwa anaendesha, alikuwa na msimamizi. Si magari yana wasimamizi, matajiri wanakuwa wasimamizi. Yule msimamizi alivyoona kwamba ili gari tunataka kupata shida ni darajani, akawa amewahi pale kwa dereva ili aendeshe yeye. Sasa kulicontrol yeye, wakadumbukia wote. Kwa hiyo wakafa wote. Akafuata yeye, huyo alikuwa mlengwa mle, wengine miguu ikachanika, vichwa, watu wakafa. Kichwa peke yake, kiwiliwili peke yake, ilikuwa ajali mbaya.
Wapi iliko, mkoa gani? Mwanza. Okay, sawa. Sasa kwenye kesi kama hiyo hapo, mlengo alikuwa ni mmoja.
Mlengo alikuwa ni mmoja.
Lakini wakaondoka na wengine.
Ilibidi, maana mimi lile sahani nilivyolirusha lilidondoka kwenye mtaro pale kwenye hoteli yangu pale. Sinia lile, sahani lile lilidondoka kwenye mtaro. Kwa nilipoelekeza mimi lazima iwe hivyo. Kwa hiyo darajani asingedondoka peke yake, lazima gari zima. Ehe, ndio maana ilikuwa hivyo. Maana ile sahani ingelirusha mimi likadondoka sehemu ya kawaida, sio kwenye mtaro. Yawezekana yeye labda angeruka akapata ajali au angepata shida nyingine akafa. Lakini kwa sababu lile limedondoka kwenye mtaro, tayari ile ni gari limelidondosha. Kwa hiyo wakafa.
Na hakuna uwezekano wa kesi kama hizo zikatokea akafa mlengwa mmoja tu, hata itokea ajali vipi, akaondoka mmoja tu, huyo mlengwa.
Inatokea anakufa yeye peke yake. Kama sijachukua kitu alichokitumia yeye. Lakini nikachukua kitu alichokitumia yeye, tayari hata alionao wanapotea.
Haya, kwa mfano hapo, huu ni uchawi ambao unataka kumuondoa mtu na kweli unamuondoa. Kwa mtu ambaye ana kinga ya kiganga, ana mazindiko fulani hivi makubwa, hatari, kapiga sijui Kigoma wapi huko. Kwa kesi kama yako na uchawi wako kutaka kumuondoa huyo mtu anakufa hapo.
Ninamuondoa kwa sababu linavyokuwa linatokea lile, maana mtu kifo huwa anakiona. Na inawezekana yule kaka wakati anakula pale kifo alikiona kwamba kitatokea. Unakuwa umeshaona msiba, ni kama msiba unakuwa umeshaona. Ndio maana wengine huwa wanahadisia, mwingine anasema. Kwa hiyo yule Anapokuwa anaona vile anaanza kutamka aidha. Kwa mfano kama mimi hapa nikataka kunipata baya, nasema aliwezi kunipata hata siku moja kwa sababu ninaye babangu Apostle BM Maziwa. Yaani anaona kabla ya ananionea. Mungu wake anajibu. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi matatizo kunipata. So unaona ninavyokuwa na sifu hivyo nasema. Kwa hiyo yawezekana kule anapata taarifa wasipate. Sasa kwa mganga inakuwa hivi. Yule mtu aidha ameanza kusema kwamba nina mganga wangu, sijui nina chale, mganga anaanza kuogopa. Yaani mganga anasema kuna ubaya umetokea. Yaani ubaya anautamka yeye kwamba kuna mabaya anataka kutokea hapa. Kuna kitu fulani kinataka kutokea. Mbona kama anaingiliwa? Unaona? Kama anaingiliwa ile anavyosema yeye, maana mimi napata nguvu za kuingia kweli.
Okay.
Kwa hiyo yule mtu alojikinga kwa mganga, mchawi anamuweza sana. Kwa hiyo hata angekuwa amejikinga na kinga, mimi nampata kwa sababu mganga uchawi huwa ni maneno, kutamka. Na ukitaka kupata udhaifu pia ni maneno, ukitamka unakuwa dhaifu. Na ukitaka labda kupasi bado ni maneno. Wewe kusema nitafeli, unafeli kweli. Kwa hiyo kwa mganga shida iliyopo ni ile kwamba ikitokeaga ghasia huwa wanaona kweli kule kwenye kamera zao.
Je, mwenye majini?
Wakishaona ana paniki, anaanza kusema tunaingiliwa, tunaingiliwa, tumevamiwa, sijui wazee, anaita wazee kwamba tumevamiwa. Asingesema lile neno la kuingiliwa na kuvamiwa, angekuwa anashinda. Lakini anapokuwa amelisema lile neno tayari ameruhusu mimi napita pale na penya naingia kweli, maana anasema tunaingiliwa. Kuna ubaya unataka kutokea. Kuna mpumbavu ambaye sio anataka kufanyaje hivyo, ndio wanavyofanyaga. Kwa hiyo mimi huyo namuweza, nilikuwa namuweza tu.
Kwa mtu mwenye majini.
Kwa mtu mwenye majini naye pia hawezi kunishinda kwa sababu likitokea tatizo mpaka aende wanapigaga vitu fulani hivi. Siku yapandisha. Sasa mpaka aje kulipandisha, mimi huku natumia nguvu nyingi. Kwa hiyo namweza kabla hajapanda. Ndio ile unaweza kaona kwamba mtu amepata tatizo anakimbia kwenda kwa mganga. Akifika kwa mganga, labda mtu anataka kufa, yule mtu anataka kufa amelogwa, sio ugonjwa. Mtu anasema tukimbie tumpeleke kwa mganga. Wengi wanafia pale kwa waganga kwa sababu anavyokimbia kufika pale kwa mganga, mganga anaanza kuyapandisha majini. Yaseme ni shida gani. Kwa hiyo ile mtu anaanza kupiga mpaka aje kupanda, sijui anafanya fanyaje vile. Mimi huku tayari nakoleza moto, yule mtu anakufa, anaweza sifia njiani lakini akafia pale. Maana jini sio kwamba linalipuka hapo hapo linasema, hapana, mpaka yapandishwe. Kwa hiyo mpaka aje kuyapandisha mimi nishaweza.
Hakuna majini ambayo yako automatically?
Yapo.
Yaani tofauti nao ya kupandisha.
Yapo, lakini inategemea.
Kuna watu wanalindwa na majini.
Ndio najua.
Si unajua?
Wapo. Maana hata mimi kuna sehemu nilikuwa naenda kufanya vitu kama hivyo, unakuta jini limesimama. Majini yanaongwa.
Yanaongwa vipi?
Majini yanaongwa kwa mfano, chakula cha majini huwa ni udi. Huwa ni damu. Kwa hiyo ukipata vitu kama hivyo, ukaenda kwa mtu kumfanyia ubaya ukakutana limemlinda.
ni majini, Unanitoa majini au ni?
Hapana. Wadudu.
Ah, sawa sawa.
Ukakuta huyo mtu analindwa na jini. Wewe ile unapofika jini unaliona, yeye umuone. Lile jini ndio unalikuta. Lile jini linasema. Kwa mfano ulikuwa unamhitaji Laina. Ukifika pale nakwambia Laina yupo, yupo Sharifu hapa, yupo Makata, yupo Maimuna. Linakwambia. Kwa hiyo linavyokuambia hivyo, wewe unajua kwamba lililopo ni jini, linataka nini. Unaweza ukaliuliza kwamba nikupe nini, lakini ili usichelewe ufanikishe kitu unachokitaka, si unajua chakula cha majini. Unaweza ukatoa mtu, ukatoa damu, unaleta damu haraka haraka. Ndio hiyo unasikia kwamba ng'ombe wa fulani amegongwa hapo hapo amekufa. Yaani ni vitu vya haraka haraka unachukua, maana kafara ya mtu kuja kuipata ni ngumu. Mtu ameunganika na Mungu. Au ameasa au hajaasa, ameunganika na Mungu. Kafara ya mtu sio hivi lele mama, inakuwa imepangwa kabla. Kwa hiyo hivi kama mifugo na nini utafuta, kama waganga wanasemaga sio leta kuku aje, sio leta ng'ombe, sio leta mbuzi hivyo. Ukakimbia hicho kitu ukaleta ukachinja, yule jini akapata damu. Au ukaleta maboksi ya udi ukaweka hapo. Ile harufu ya udi ile inanukia. Unampata rahisi sana yule mtu anayelindwa na majini.
Na okay.
Kwa hiyo nampata na penya nafanya ninachokitaka na yule jini akiwepo. Au nikitaka kwamba huyu jini naweza nikamtumia naenda naye, lakini mimi uchawi wangu ulikuwa sio majini, ila nilikuwa na force mpaka kwa majini.
Baada ya hiyo ajali sasa, leo kaka alikataa kulipa chakula.
Baada ya hiyo ajali, baada ya kufa, watu wakawa wanayazungumza sana. Nikaumia kweli, maana walikufa wengi. Mpaka watu ambao nilikuwa sitegemei, maana sikujua kama kwenye hilo gari wamepanda hao. Nikawa nimeumia sana. Lakini wakati naumia yule hakuniuma.
Yule mgomvi wako.
Maana nilijua yupo, yule hajafa yupo, nitamkuta.
Yuko wapi tena?
Lakini hao wengine hamna nitakayemkuta kule kwa sababu walikuwa mimi hawanihusu, tulikuwa tuhusiani. Kwa hiyo ni ngumu kuwakuta kule japo wamemwaga damu, damu zikanywewa tayari. Kwa hiyo yule mtu nilikuwa najua kwamba yupo nitamkuta, nilivyoenda kule nilimkuta.
Ulimkuta? Ulimkuta katika mazingira gani?
Mazingira nilomkuta ni yale ya kuumia na kujua kama mimi atanikuta kule. Atakuja kuniona. Maana ajali ilitokea ni saa 7 mchana. Mimi kule nimeenda ni saa 6. Kwa hiyo yeye alikuwa hajui kinachoendelea.
Saa 6 usiku.
Ehe. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikakutana naye. Ndo akawa anashangaa. Kwa hiyo nilivyoenda kule na mimi nikaenda kumtesa. Ninadai hela zangu, wakati huo anazipata wapi hela? Maana yeye amezoea hela za kupata kwa njia halali. Sasa hela anazipata wapi kule? Vitega uchumi vilivyoko kule mimi ndo navitumia. Kwa hiyo yeye hawezi. Huo ulimwengu hawezi yeye. Nikawa namtesa kweli, nataka hela zangu na force, akawa ananiomba msamaha sana sana sana.
Anazungumza lugha?
Anazungumza. Akawa anaomba msamaha sana kwa kulia. Nikawa namtesa, nilimtesa sana. Lakini mkuu akawa ameingilia.
Kabla mkuu hajaingilia, mateso gani ambayo ulikuwa unampatia?
Mateso nilikuwa nampatia ni fimbo kwa mulu, maanake wale walioko chini yangu, mimi si mkuu. Mkuu yupo, lakini pia mimi ni mkuu. Kwa hiyo nilikuwa naamuru, wanampiga, wanamfanyia visa, vitendo vibaya sana. Lakini ni adhabu kama za kupigwa na nini hivyo. Haya. Kwa hiyo alivyokuwa anaomba samahani hivyo anajitetea sana, mkuu akawa ameingilia kwamba huyu mtu ametoa sadaka nyingi sana, kwa hiyo muache, maana nimsamehe.
Nani katoa sadaka nyingi?
Sadaka aliyoitoa yule mtu, zile damu alizomwaga, maanake zile za watu aliokuwa nao wale.
Ah, kwenye gari.
Ehe. Kwa hiyo akasamehewa kwa njia hiyo, kwa sababu damu ilimwagika. Uchawi wetu ulikuwa sio wa kunywa damu, lakini ile damu iliyomwagika tunakuwa tumehesabu ni ushindi mkubwa sana.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo akawa yuko kule kiivo. Baada ya kutoka kule
Bado kwanza subiri. Kwa hiyo ulivyomsamea kwanza yuko wapi?
Si alikufa?
Alikufa?
Yeah.
Huko alikokuwa ni wapi? Uliko mlipokuwa unampeleka ni wapi huko?
Huko nilikokuwa nampeleka. Ni huko nakoendaga mimi. Nilikokuwa naenda.
Ni kuzimu au ni wapi? Au ndo kule kuna vilinge vyenu vile. Sasa kama kule yuko hai, huku duniani anaonekana amekufa, si ndio? Mlimfuata mkamchukua kama msukule au ni mtu wa kawaida tu?
Akuchukuliwa kama msukule.
Hiyo kesi sijui mimi, maana mimi najua tu mtu mwingine akifa ndo anachukuliwa kama msukule ndo anakuwa yupo hai kule. Hii inakuwaje hii? Hii mpya hii.
Yule akuchukuliwa kama msukule. Kumbuka yule kifo chake nafsi ndo ilienda kule.
Nafsi.
Mtu samegawanyika makundi, kuna roho, kuna mwili, kuna nafsi. Mwili haupo kule. Roho haipo kule. Nafsi ndo iko kule.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahojiana ile nafsi ndo nilikuwa naitesa. Kwa nini ulinifanyia hivyo?
Kuna uwezekano wa mtu ambaye yupo kule akarudishiwa akarudi yani katika hali ya kawaida?
Hapana, kwa sababu mwili haupo, atavaa mwili wa nani?
Roho inaweza ikatoka kule ikaja ikawa roho waga zinatembea, nafsi sijui.
Nafsi ya mtu kule inatembea, inafanya kazi.
Inafanya kazi. Kwa hiyo utoka ulivyoondoka ulimwacha?
Nilimwacha.
Majukumu gani alikuwa anafanya kule?
Maanake ile nafsi ikishaenda kule ndio yale maroho, mapepo, manini, yani Ehe, yanabadilika, anakuwa anakuja kama kipindi fulani tulisikia kwamba sijui Kanumba ametokea kwa njia gani, sijui ni nini.
yanabadilika.
Yule mtu alishakufa. Lakini nafsi yake si ndio mambo kama hayo yanafanyika. Kwa hiyo ile nafsi nayo kuwa kule ikikaa muda inapewa kazi. Inaweza ikawa ni mchawi. Kuna wale wachawi anakuwa hana mwili. Unakutana na lidude fulani hivyo, kuna lipaka. Kwa hiyo anakuja anavaa vitu vingine vingine, lakini sio mwili wa mtu.
Sio mwili wa mtu.
Akishakufa aweza kuvaa mwili wa mtu. Anayevaa mwili wa mtu ni mimi hapa nimetaka nisionekane na kuvaa wewe, wanakuona wewe kule.
Kwa mfano akikuta mtu ameshakufa tayari, hawezi kuingia mule kwenye ule?
Hawezi. Hawezi. Hawezi kuingia. Ingekuwa ni hivyo angekuwa anawatumia maiti. Ile ya mtu ameshakufa ni mizimu.
Hilo ni sehemu nyingine.
Sasa hizo nafsi huko lini zinaondoka lini? Zinaondoka lini? Yani kwa sababu wanaonekana kama bado wako hai.
Hizo nafsi kuzitoa.
Yaani kuna muda utafika na wao hizo nafsi zitakufa tena.
Hizo nafsi zikishaanza kufanya hivyo kazi, hata kwa mfano hiyo nafsi ikivaa paka, ikavaa chura, ikavaa bundi, inaweza ikaenda kwa mtu. Yule mtu labda ana nguvu ya Mungu, akanasa. Akishanaswa anaweza akapigwa yule paka hadi akafa. Au akapigwa yule bundi hadi akafa. Hivyo. Kwa hiyo akishakufa hivyo, maana yule mtu amepotea kule. Haipo tena. Lakini hajavaa umbo la mtu, yuko kule labda amepewa kazi nyingine kule, lakini sio ile ya kuvaa maumbo.
Okay.
Maana nafsi haiwezi katembea peke yake. Kwa hiyo uwezekano wa kutoka kule upo, yanatoka kwa njia ya viumbe. Peke yake haiwezi. Kwa hiyo ndio maana akishaenda kule anavalishwa umbo, naulizwa utavaa chui, utavaa simba, utavaa nini? Ndio maana kuna mbwa mwingine unaweza kukutana naye ukasema mbwa gani wa hivi? Mbona mtu huyu? Mbona kama mtu? Mbona matendo yake hayaeleweki hivyo? Kuna mambo mengine yanafugwa unakuta kwamba ni mbwa. Lakini sio mbwa. Maanake wanakuwa wamevaa. Unakuta yule mtu labda ana manafsi ya watu wengi kule. Kwa hiyo anayaamuru. Yanavaa kwenye yale maumbo ya viumbe. Yanakuwa yanatumika hivyo. Kwa hiyo ikifika hatua likafa, linakufa. Lakini likilishwa sumu haliwezi kufa.
Na ikibaki kule kule kuna muda litakufa hiyo nafsi.
Kwa kweli kwa hapo sijui. Ni ngumu kubaki kule.
Huko ni kama Gambo show ni wapi huko?
Huko ni kama hapa.
Ni kama hapa.
Yaani kama tuko hapa tunafanya mambo yetu afu watu wanapita pale hawatuoni.
Kwa hiyo hata paka wapo.
Yaani kama hapo. Sio kwamba labda ni sehemu nyingine au nini. Ni kama hapa tu. La kufanya unaziba manake anga lote unaliteka wewe. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanapita wanaenda wanafanya mambo yao. Pale mnapokutana akija mtu labda ni shamba lake analima, akilima yeye hawezi kufanikisha. Kwa sababu nini mnafanya mambo yenu mengi hapo ya kiuchawi. Iko hivyo. Kwa hiyo nafsi haziwezi kukaa kule, zinavalishwa maumbo zinaenda kufanya kazi kwa sababu yule anakuwa amezifuga kwa maana fulani.
Yeah. Haya, baada ya kusamehewa ulitakiwa umsamehe?
Baada ya kuwa amesamehewa kwa sababu amemwaga ile damu, yakawa yameisha hivyo. Tukatoka huko. Kwa hiyo tulivyotoka huko, mimi nikawa nimepanga safari ya kusafiri. Nilivyosafiri nikaenda sehemu. Sehemu nilikoenda nilienda kwa boyfriend wangu.
Okay.
Nilivyoenda huko nilikaa kama siku 3. Siku ya 4 unajua mchawi kama mchawi huwezi ukamgundua kwamba ni mchawi.
Huwezi kumjua.
Huwa ana roho nzuri sana zaidi ya malaika.
Mnyenyekevu, mpole, mcheshi.
Yaani ukiongea nao unasema sasa huyu ndo angefaa kuwa Bikira Mariamu akamzaa Yesu. Yaani anakuwa na roho nzuri kweli. Kwa hiyo kumgundua ni ngumu. Ukija kumgundua mpaka umkute kule unakuwa anayafanya. Kwa mimi nilivyosafiri nikaenda, boyfriend wangu alikuwa mfanyakazi. Alikuwa anaenda kazini, ananiacha pale nyumbani. Alivyokuwa ananiacha, kulikuwa na wapangaji wengine wameokoka. Walivyokuwa wameokoka, wanasali kwa Apostle BM Maziwa. Wawili, walikuwa wadada wawili. Wakawa wananishauri kwamba tu tunaenda kanisani. Nikamwambia mimi kanisani? Hapana. Lakini kumbuka yule mtu wangu alivyokuwa anakuja pale nyumbani, analeta vitu vingi. Niko mimi na yeye, lakini akija analeta vitu vingi, matunda, yani vitu vingi kweli, mazawadi mengi. Kwa hiyo akileta, ninaona sasa, afu yeye ashindi pale nyumbani. Akivileta jioni kama saa 2 hivi amefika mtoka kazini, kesho saa 12 amerudi kazini. Kwa hivyo nakuwepo vitu vingi, nikawa navigawa, maana yake nawagawia wale watu. Kwa ile nawagawia, si roho nzuri ile ya mchawi ile. Wasikugundue. Kwa ile kwa nawagawia kwa nasema jamani, ana roho nzuri. Wakawa wanaambizana, mimi nawasikia, tuje tumkaribishe basi kanisani.
Yeah.
Wakawa wanaambizana atakavyonikaribisha. Mmoja roho ikasita, mwingine akaja kuniambia basi Doridi twende kanisani. Ni lini? Ilikuwa ni Ijumaa hiyo. Lini? Jumapili. Ibada inaanzaga saa ngapi? Inaanza muda huu na huu. Wakawa wamenieleza mambo mengi. Hawakunishuhudia. Tofauti na kuniambia kwenda kanisani. Nikamwambia mimi nguo nilizozibeba, nilizokuja nazo nguo, hazifai kwenda kanisani.
Kwa hiyo nitaendaje kanisani? Yaani ndio ilikuwa sababu kubwa kwamba nguo nilizozivaa. Wakaniambia nguo unazozivaa zile zile tunazozionaga kanisani unavaa. Maana mimi nilikuwa najua kwamba mlokole kanisani kama hivyo, yani kwamba mavazi, mlokole ana mavazi ya kanisani, ana na mavazi ya nyumbani. Kwa hiyo nikawa najitetea kwa njia hiyo kwamba mavazi mimi nilionayo niliyoyabeba hapa, labda ngoja nione. Nikipewa hela nitaenda ninunue nguo, nikipata nguo ya kuvaa tutaenda. Tukaendelea hivyo, maanake walivyovisema kila siku wananishauri, kila siku wananishauri. Usiku tulivyolala nikawa nimeambiwa, maanake hizo siku tatu nilipumzika, nitoa taarifa kule kwamba sitakuwepo.
Lazima uage.
Eh.
Okay.
Usipoaga unapewa adhabu. Kwa hiyo nilivyoaga mkuu akawa anasema safari yako sio nzuri. Umeshaona?
Huko.
Ehe. Niambia safari yako sio nzuri. Ailisha kwenda. Usiende. Na mimi nasema naenda. Nimeshatumia nauli mara nyingi siendi. Lazima niende, nitaenda. Lakini kwa sababu alikuwa ananisikiliza na ninafanya mambo mengi na ninafanya kazi vizuri, akaniruhusu, nilikuwa napata ruhusa kwa wepesi. Ni sawa na mfanyakazi wa serikali au mfanyakazi wa binafsi au wa kampuni, yule anayechapa kazi akiomba ruhusa anyimwi. Sio kama yule goigoi. Kwa hiyo nilikuwa napewa kwa wepesi kwa sababu nafanyaga kazi. Nikaenda. Haya, kwa hiyo hizo siku tatu zote niko kule kwa boyfriend wangu, nilikuwa siendi kule.
Okay.
Ehe. Haya. Kwa hiyo ni kama nguvu ikawa inaisha hivyo, siendi kule. Ni kama unavyomaliza siku nyingi hauendi kanisani, unavyo drop manake. Basi kwa hiyo wakawa wanishawishi, Jumamosi ikafika wakaniambia kwa hiyo tunaenda kanisani. Nikamwambia sijajisikia. Usiku tulivyolala hapo Somazini nilikuwa sijawahi kumuona. Na mke wake pia na Bienji nilikuwa sijawahi kumuona. Usiku tulivyolala nikaota nimo ziwani. Nazama. Nimebakiza kichwa peke yake, maana maji, yani maji yanakaribia, maana yanatoka kule mengi sana kujaza ziwa, maana ziwa yakinisogelea ziwa litajaa, nitafunikwa.
Ndoto hiyo.
Ndoto naota. Nikamwona Nabii Angel ambaye ni mke wa Apostle Maziwa ananivuta. Amesimama hapo nchi kavu. Alafu ananyosha mkono, ananishika. Ananiambia leta mkono. Yaani hapo maji yamekaribia, yani kidogo tu yanifunike. Ananiambia leta mkono, yani kidogo, yani maji ni kidogo sana yamebakia kunifunika labda kama glasi moja. Nikawa nimenyanyua mkono kwa shida sana, maji yameshakuwa mengi, kidole tu ndo kilitoka. Akanishika kile kidole akanitoa majini. Nimeota hivyo. Kumbuka simjui, sijawahi kumuona. Nilivyoamka usingizini, ndoto ile ilikuwa ya shida sana. Nikashuka usingizini nikaamka. Nilivyoamka nikawa nimemwamsha yeye, amelala haelewi.
Nani?
Boyfriend wangu huyo.
Okay.
Nikamwamsha. Nikamwambia mimi nahisi naogopa. Hivi ninavyoviota. Akili kanituma kwamba siku hizi siendi kule. Watakuwa wametumia njia nyingine ya kunifuata au ni nini, sikuelewa. Nikalala tena. Ni Jumamosi hiyo, manake kesho ni Jumapili. Walionialika twende kanisani nimewapa jibu kwamba kesho ndo nitawaambia. Haya, nimelala tena mara nyingine, ndo nikamwona Apostle sasa mwenyewe. Anakuja ameshika fimbo anapiga watu wengi sana. Lakini watu wanaowapiga ni wachawi. Niliwajuaje ni wachawi? Zile nguo walizokuwa wamevaa. Anawapiga kweli, yani anawapasua vichwa, ana hasira kweli, anapiga. Sasa mimi nikawa nasemaje moyoni, nasema huyu alivyo na hasira hivi anapiga fimbo moja mtu anapasuka. Ni kama ile hasira yangu mimi nayo kuaga nayo, nikisema kitu kinakuwa hivyo. Nikawa nasema hivyo. Akapiga wengi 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 sana sana wengi. Alipofikia kwangu sasa, walivyokaribia kuisha, akawa amefikia kwangu na mimi nimevaa nguo hizo hizo za kichawi. Alipofikia kwangu akawa anataka kupiga kunipasua kichwa, ghafla akairusha ile fimbo, akawa ananiita anasema njoo toka kwenye shimo, anasema hivyo, maana akailisha. Nikatoka tena usingizini. Sikuelewa, maana walikuwa wananialika mimi kwenda kanisani, hawajaniambia mchungaji ni nani, hawajaniambia ni nini. Yeye wameniambia kanisa lipo Kiloleli, kipindi hicho hatujamia hapa.
Okay.
Tuko Kiloleli.
Kipindi kwa mjamia wapi?
Pasiasi.
Okay.
Aya. Ndoto basi ikawa ya shida, nikachoka, nikaamka nimechoka. Haya. Mwenzangu alivyoenda kazini, nikamwambia twende kanisani. Nikavaa mwenyewe wa kwanza, maanake nilinyosha kila kitu haraka haraka, nikavaa nguo wenyewe hata baada hawajajiandaa. Basi nikachukia. Wanaonialika kanisani baada hawajajiandaa, mimi nimeshajiandaa. Ni kwa nini nimewahi zile ndoto nilizoziota hizo?
Wale watu mimi siwajui. Wanaofanya hivyo ni nini? Haya. Kwa hiyo nikaogopa, alafu nikahisi kwamba niende kanisani. Nahisi ni njia mojawapo Mungu alikuwa anaiandaa kwa ajili ya kunitafuta mimi hivyo. Nikavaa nikamaliza. Tukapanda usafiri tukaenda kanisani. Tumefika kanisani,